This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Hey, ladies and gentlemen, welcome to my channel. Hey, manzee Alfayo anakataa 100K. Unaona? Anadai yeye anadai more, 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 more. Lakini history ya Alfayo tunaweza msamea. Tunaelewa hiyo situation, unaona, juu saizi wase wenye wamemsurround ni wase wengi, then bado kuna hiyo pressure ya Majembe na Mbavu Destroyer. Unaona, akiangalia life ya Majembe na Mbavu Destroyer ni kama wanaomoka, yeye tu ako ghetto, anapigwa na mvua, kukinyesha, floods, nini nini. So wale watu wenye wanamsurround wanamshow vitu mob. So kama huwezi kuwa kwa capacity ya ku think on your own na kukuwa na discernment, utaacha hizo voices zikuingie, na hiyo ndio kitu inafanyika na Alfayo. Unaona, anadai ako na management, management inadai hiyo doni kiasi nini nini. So yeye ako kwa ile position fulani yenye anaona yeye na Majembe ndo alianzisha hii kitu, then Majembe anapata 1 million akiangalia hivi design, Majembe akiwin hiyo game, hiyo mita anaweza fanyia vitu mob. Unaona, wote wote wanadai kutoa mokoro kwa Dimanga. Unaona, so Alfayo pia anadai kitu kaa hiyo, but sasa akiangalia hii amount yenye atashinda hii 100K, anaona hii mtu hawezi omoka nayo, that's why hiyo pressure ina beating beating mbaya. On the other side kuna huyu Mbalimbali, unaona Mbalimbali alikuwa apigane na Alfayo, lakini sasa saizi since Alfayo amekataa, Mbalimbali hawezi pigana na Alfayo juu Mbalimbali target yake ilikuwa kupigana hapo hivyo Nairobi kwa hizo show za kina Obinna, juu hapo ndo kuna ganji. Unaona, kitu nafuu kuwa unajua ni ati hii boxing si ati watu wanapigana kujifurahisha ama unoma ni juu ya do. Ingekuwa unoma wasa wangeendanga kupigana ma street fights tu kwa hivyo na mawezi. Unaona, mbona watu wa boxing waendangi kushika wezi wa masimu nini nini? Kwa sababu haina value, ni juu ya do. So hadi Mbalimbali hakuna venye atapigana na Alfayo beach boxing, na hakuna sponsors wenye wamesimamia, hakuna ganji, hakuna payout. Unaona, na niko sure aliitisha hiyo challenge juu ya hizo maganji, mtu yangu, but it's never too late for a man. So Alfayo tu bado anaweza rudi kwa Oga Obinna tu na anamshow manze, ni hivi hivi na hivi nadai game, then aishie acheze apate exposure,